Ufadhili. Ufadhili ni mzuri na hustahili sifa mbele ya macho ya Mungu na hufikiriwa kama mwanamfalme miongoni mwa matendo mema. Amebarikiwa yeye ambaye humtanguliza ndugu yake kabla yake yeye mwenyewe. Kwa kweli, mtu kama huyo huhesabiwa kwa wema wa mapenzi ya Mungu pamoja na watu wa Bahai. Ewe mwana wa mtu, wape utajiri wangu masikini wangu, ili mbinguni upokee kutoka katika ghala za uangavu usiofifia na hazina za utukufu wa milele. Wale ambao wana mali walakini lazima wawajali kabisa maskini, kwa kuwa Mungu aliwakusudia heshima kuu wale maskini ambao ni thabiti katika subira. Kwa uhai wangu, hakuna heshima isipokuwa ile ambayo Mungu anapendezewa kujalia, ambayo inaweza kulinganishwa na heshima hii. Ni baraka kuu inayowangojea maskini wavumiliao kwa subira na kuficha mateso yao, na ni heri kwa matajiri ambao hutoa utajiri wao kwa wahitaji na kuwatanguliza mbele yao wenyewe. Baha'u'llah. Mungu akipenda, maskini wajibidishe wenyewe na wajitahidi kupata njia za kujipatia riziki. Huu ni wajibu ambao, katika ufunuo huu mkuu kabisa, umeamriwa kwa kila mmoja na kuhesabika mbele ya Mungu kama tendo jema kabisa. Sasa ni wakati wa kuwachangamsha na kuwaburudisha wadhilifu kwa njia ya upepo utiao nguvu, kwa upendo na usharika na maji ya uzima ya urafiki wa fadhili. Jihadharini msije mkajiingiza kwa hila kwenye mali ya jirani yenu. Mjithibitishe wenyewe wastahilifu wa dhamana yake na yamini yake kwenu, na msiwanyime maskini tuzo ambazo neema ya Mungu imewajalia. Yeye kwa kweli atawalipa wale wenye fadhili na kuwalipa maradufu kwa kile walichokitoa. Hakuna Mungu aliyepo ila yeye. Muumbo wote na milki ni vyake. Yeye mtafutaji wa kweli lazima awasaidie wale wasio na mali na kamwe asiwanyime fadhili yake mafukara. Lazima aoneshe huruma kwa wanyama na zaidi kwa binadamu mwenzake, kwa yeye ambaye amejaliwa uwezo wa kusema. Baha'u'llah.